Taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi? Ni siku nyingine ambapo tumekutana tena katika TV yako pendwa hapa hapa. Usikae mbali kwa sababu ni sehemu ambayo tunazungumza na kujiachia na kufanya vitu vyetu vya kisiri visivyojulikana tunafanyia hapa hapa. Yes, kama kawaida ni siku nyingine ambapo tumekutana na kuletea story moja ya mwanamuziki mzuri kabisa, anafanya kazi vizuri, anajitegemea toka ameachana kundi lake, si mwingine ni Aslay. Aslay anafanya kazi vizuri sana toka alivyoachana na kundi lake. Mbali na kuachana na kundi lake, tokea yupo kwenye kundi lake alipokuwa anafanya pamoja na kundi lake, lakini pia alipokuwa ameanza kufanya kazi peke yake. Aslay ameachia chupa lingine ambalo ni chupa moja la kimatata, kiukweli ni chupa nzuri. Lakini pia katika video yake hiyo mimi nilikuwa nimetulia nikaa naiangalia, kiukweli video ameitendea haki kulingana na wimbo wenyewe. Wimbo umetulia, uko vizuri. Kwa hiyo hata combination na huyo mwanadada yani umependeza kiukweli. Angalia jinsi ilivyokaa, anavyoimba akiwa na mshika mtoto wa kike huyo, kiukweli iko vizuri, imependeza. Nafikiri unaweza kugundua kitu yani katika hii video pia, yani jinsi ilivyotulia. Bonge moja la kitu ambacho kimetengenezwa na director. Alitulia, aliamua kutengeneza hiyo chemical itulie, i make sense. Angalia akimkumbatia huyo mwanadada, akimwangalia, akimtazama na vile vyote anavyo move, the way anavyo move akiwa anamfuata huyo mdada. Kiukweli imependeza, iko poa kabisa. Ila kuna kitu kimoja ambacho mimi kidogo sijakielewa katika hiyo hiyo video. Aslay kwa nini alikaa na simu mfukoni hapo akiwa na shuti? Alishindwa kumwamini hata director wake au hata bosi wake. Hakumuelewa, hakumwamini kwamba ampe simu amalize kushuti video then aendelee na simu mfukoni, au sijui labda ni maamuzi ya director kwamba simu ionekane ikae hapo. Mimi sijaelewa, lakini pia kama na wewe hujaelewa au umeelewa zaidi yangu mimi, dondosha comment hapo chini, tuungane pamoja tuweze kueleweshana zaidi. Endelea kutazama TV yako hii pendwa, usikae mbali na TV yako kwa sababu hii ndo TV itakayokuletea vitu kibao ambavyo wewe unataka kuvijua. Asante sana,